Ni kongamano la sita la Watanzania waishio ughaibuni ambapo mwenyekiti wa Baraza la Diaspora la Watanzania Duniani, Norman Jackson, anatumia kongamano hilo kuiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuharakisha mchakato wa kutunga sera na sheria ya diaspora ili waweze kutambulika kisheria, jambo litakalosaidia ukuaji wa uchumi na kuleta maendeleo nchini.
Tunaelewa kwamba mchakato wa sera ya diaspora Tanzania Bara au Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ujumla upo. Hata hivyo, pamekuwepo na ukimya mkubwa na muda mrefu. Tangu tuambiwe kuhusu mchakato huu takriban miaka 3 iliyopita, pamekuwa hakuna mrejesho wa kazi hiyo, japo hata kwa kuona nakala za kinachoendelea au kushirikishwa rasmi katika mchakato wa kuundwa kwa sera hiyo.
Kutokana na maombi hayo, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar zikieleza mipango ya kuandaa sera ya diaspora hapa nchini.
Kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sera inaendelea kuandaliwa na ipo katika hatua nzuri, kwa maana ya rasimu ya kwanza tayari imekwisha toka na tayari sasa hatua inayofuata ni kushirikisha wadau mbalimbali wakiwemo wana diaspora kupitia balozi zetu ili waweze na wao kutoa mawazo yao.
Namwagiza Mheshimiwa Issa Haji Ussi Gavu, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ahakikishe kwamba anasimamia kwa karibu sana utayarishaji na kukamilika kwa rasimu ya sheria hiyo ya diaspora ili iweze kuwasilishwa katika Baraza la Wawakilishi kabla ya mwezi wa Mei mwaka 2020. Nami nitahakikisha kwamba wakati nilipomaliza muda wangu wa urais hapa Zanzibar, swala la diaspora litakuwa lishakaa sawa.
Kongamano la sita la Watanzania wanaoishi ughaibuni, ambapo kwa mujibu wa utafiti ya mwaka 2015 ya dunia inaonyesha kuwa watu milioni 244 wanaishi katika nje ya nchi zao, hali ambayo inaongeza ukuaji wa uchumi katika nchi wanazoziwakilisha. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.